Takwimu za afya nchini zimeashiria kwamba asilimia 40 ya visa vyote vya maambukizi ya HIV vinapatikana miongoni mwa vijana. Japo idadi ya maambukizi imepungua kwa kiwango kikubwa, maambukizi ya virusi hivyo miongoni mwa vijana bado yanasalia juu.
Katika kaunti yetu ya Machakos naweza sema kwamba viwango vya maambukizi vimeweza kuenda chini kidogo mwaka huu wa 2023 kulinganisha na mwaka uliopita wa 22, ambapo tumeweza kuona viwango vya maambukizi vikipungua kwa idadi kiasi, ingawa si kubwa sana, but viwango vya maambukizi vimepungua. Lakini tunaona kwamba kuna ule umri ambao bado hatujaweza kuona idadi ya maambukizi ikipungua, ambayo ni ile age group ambayo ni ya vijana ambao wako katika ya miaka 15 hadi 24.
Kwa mujibu wa mratibu wa matibabu ya virusi vya ukimwi kaunti ya Machakos, vijana wengi hawana habari za kutosha kuhusu virusi hivyo hatari na kuwaweka kwenye hatari kubwa.
Tunasema kwamba ni ukosefu wa ile tunasema information ama ule ujuzi wa njia za kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi. Pili, tunajua kwamba hao vijana ni wale ambao mara mingi wanajihusisha na zile dawa za kulevya ama zile tunaweza sema kwamba zile tabia zao mara mingi unapata kwamba zinachangia sana ile njia ya maambukizi ambayo inawafanya kwamba wanaweza kupata virusi.
Kando na ongezeko la visa vya maambukizi ya virusi kwa vijana, kina mama wajawazito walio na virusi wamo kwenye hatari ya kusambaza virusi hivyo kwa watoto. Mwaka 2022 pekee, taifa la Kenya likirekodi visa 4400 vya maambukizi kwa watoto wachanga.
Baadhi ya ile mikakati ni ile ya kwanza, tumeweza kuhakikisha kwamba wamama wote ambao wana mimba wakifika kliniki ama hospitali, kitu cha kwanza tunaweza kujua hali yao, ile tunasema kwamba we establish their status, kwa sababu hiyo ndio njia ama hicho ndio kiingilio cha kuhakikisha kwamba mama hawezi akaambukiza virusi kwa mtoto. Iwapo mama atakuja apimwe na labda apatikana virusi, kuna mikakati ambayo inatosha na inafanya kazi ya kuhakikisha kwamba ule mtoto ambaye amebebwa na ule mama hawezi akapata virusi. Kwanza kuna dawa ambazo tunapatia huyu mama ili aweze kuhakikisha kwamba ile kiwango ya virusi kwa mwili wake imepungua, na virusi vikipungua kwa mwili tunajua kwamba si rahisi kuambukiza.
Maambukizi ya virusi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto yanaweza kuzuilika. Wahudumu wa afya wakihimiza kila mama aliye na mimba kufika kwenye kituo cha afya ili kufahamu hali yake kwa wakati ufaao.
Zile dawa akitumia vizuri atapunguza virusi kwa mwili wake na hataweza kuambukiza mtoto. Na pia zile za mtoto ambazo tunampa, akishapata mtoto aendelee kumpa mtoto kwa ule muda ambao atakuwa ananyonyesha. Wakati mwingi kuna vipimo tunaendelea kupima mtoto akiendelea na kunyonya, tuhakikishe kwamba mtoto hajaweza kupata virusi. Akimaliza kunyonya tunampima tena, tukipata ako salama tunawachana na zile dawa.
Na huku dunia ikijitayarisha kuadhimisha siku ya ukimwi tarehe 1 mwezi Disemba, kuna mengi ya kuzingatia nchini ili kuwafikia lengo la kumaliza maambukizi ya virusi vya ukimwi ifikiapo mwaka 2030.
Karibuni.
Faith Ndeto, makala ya Undugu Afya.